Hakika ni masaa machache ndiyo ambayo yamesalia kwenda kushuhudia burudani kubwa kwelikweli Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili jioni kwa saa za Afrika Mashariki, uwanja ni Benjamin Mkapa. Hakika nyasi zitawaka moto kwelikweli, ni dabi ya Afrika Mashariki. Hapa anazungumzia ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi bana, Young Africans akiwa mwenyeji, mgeni ni Al Hilal Omdurman kutoka pale Sudani. Mambo ni mazito kweli kweli, lakini najua unataka ufahamu mambo mengi kuelekea kwenye huo mchezo. Kaa nasi tukupe taarifa muhimu kweli kweli, baada ya kuchunguza kwa kina mno. Kama nawe pia ulipita kwenye mitandao ya kijamii ulipata kuyasikia maneno ya kapteni wa klabu ya Yanga. Hakika ilikuwa ni maneno mazito mno ya Bakari Nondo Mwamnyeto. Amesema kwamba huu ni mchezo mgumu, wanafahamu vizuri Al Hilal Omdurman, lakini Al Hilal safari hii wanatakiwa waelewe ya kwamba wanakwenda kukutana na Yanga mpya yenye wachezaji bora zaidi, na wakikaa vibaya kono la nyani litawahusu. Si maneno yangu, ni maneno ya kapteni wa klabu ya Yanga Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini kocha pia wa klabu ya Yanga amezungumza kwa kusema wanawafahamu vizuri Al Hilal Omdurman, na yeye ni mgeni kwenye haya mashindano, hivyo ana njaa kweli kweli ya kufanya vyema na atatumia wachezaji wake wenye uwezo mkubwa, kwa sababu anaamini wachezaji wote wa Yanga ni wachezaji wazuri mno, hivyo atafanya kazi bora kuelekea kwenye huo mchezo. Sasa endelea kuwa nasi tukupe taarifa bora, kipi hasa ambacho kinaipa thamani na jeuri Young Africans kuelekea kwenye huo mchezo. Lakini kabla hujazungumza chochote, taarifa njema ni kutoka bwana Bati Quality, kampuni bora mno ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo mipana, migongo midogo, mfano wa kigai na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake pia ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Nunua bati wewe ili aje kutamba nayo kijana wako. Katalambula Yusufu, uko vizuri?
Ya, nipo poa.
Mambo ni njema, uhai upo wala hakuna malalamiko.
Namshukuru Mungu. Salama kabisa. Of course.
Young Africans wanaendelea kuzungumza maneno ambayo yanawapa faraja wa Tanzania, lakini hii ni kulingana pia na ubora wa kikosi chao. Mwalimu Ibenge pia amepata kusikika akisifu Young Africans hasa eneo lake la ushambuliaji. Amesema Yanga wana wachezaji ambao wanaweza wakapata matokeo muda wowote, kwa hiyo wanaingia uwanjani wakija wanakwenda kucheza na timu ngumu mno. Nataka tuitazame Yanga hii, nini hasa ambacho kinawapa jeuri, nini hasa ambacho kinawapa kiburi kuelekea kwenye mchezo mkubwa wa awali kwenye hatua hii ya makundi. Katalambula.
Nafikiri ukiacha na yale ya nje ya uwanja kwa maana maandalizi, home advantage na kadhalika, lakini tukiingia kwenye pitch yenyewe nafikiri kinachofanya wao wajiamini ni kutokana na mbinu na falsafa za mwalimu Said Ramovic.
Ndio. Yes. Ndio.
Huyu ni mwalimu ambaye staili yake ambayo anatumia kwanza nidhamu katika ulinzi na kushambulia kwa kasi haraka mno.
Yes. Haraka mno.
Hivi ndivyo ambavyo yeye anacheza, na kwa kuthibitisha hili, angalia wakati upo TS Galaxy alivyocheza dhidi ya Mamelodi Sundowns, umeona jinsi gani ameweza kucheza nao na ameweza kuonyesha ushindani licha ya timu yake kuwa ni dhaifu mbele ya Mamelodi Sundowns.
Yes. Yeah. Ndio. Yes.
Ametua Young Africans, pengine labda kwa kuwa hatujawahi kumuona hata mechi moja akiwa kwenye kikosi cha Young Africans.
Ndio.
Hii ndio mechi ya kwanza ambayo tunaenda kuiona dhidi ya Al Hilal Omdurman, lakini tukiangalia falsafa yake na aina ya wachezaji ambao wapo nao Young Africans, pengine hapo ndo inaweza kawa yani point ya kuanzia ili kumuelezea kiundani kocha huyu.
Yeah. Yes. Yeah.
Kama nilivyosema awali kwamba yeye anacheza ni direct football na mfumo ambao anautumia ni 4231.
Yes.
Wengi tumezoea tukuita 4231, lakini kuna watu wengine wanauita 4231.
31. Yes.
Yes, na ndo mfumo ambao anautumia yeye Ramovic. Hauna tofauti na mfumo ambao akiwa anautumia Miguel Gamondi. Kwa hiyo kwenye hilo Young Africans hawatoathirika, kwa sababu moja ya vitu ambavyo vinaathirika, tumeona mchezo wa Manchester United dhidi ya Ipswich.
Yes.
Kaja mwalimu mpya, wengi tunaamini bwana, timu akija mwalimu mpya basi wanakuwa na advantage ya kupata ushindi, lakini wameenda kutoa sare. Moja ya vitu ambavyo vimeathiri ni mfumo. Mwalimu aliondoka kwa maana Ten Hag alikuwa anatumia 4231, amekuja Amorim, yeye anatumia 3-4 Tu. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba tayari ameathiri katika mfumo, lakini katika kitu hicho kwa Young Africans hakuna kilichoathirika kwa sababu mfumo ambao alikuwa anatumia Miguel Gamondi ndio huo ambao anatumia Ramovic. Kwa hiyo labda athari tunaweza kaiona kwenye kuselect wachezaji, labda Miguel Gamondi alikuwa anatumia wachezaji aina fulani, huyu Ramovic akaja akatumia aina ya wachezaji fulani, pengine hapo baada ya kuona kosi kimetoka ndo tutajua tofauti yake, lakini katika hilo Young Africans bado wapo katika eneo salama.
Ndio.
Sasa kwa mfumo ambao yeye anautumia, wachezaji ambao watanufaika zaidi na pengine tunaweza tukaona hawa wakipata nafasi zaidi kama hatoingiliwa, kama vile ambavyo tumezoea kuona baadhi ya makocha ambao walikuwa wakifundisha Simba na Yanga wakiondoka, wanasema miongoni mwa vitu walikuwa wakiingiliwa katika kupanga wachezaji.
Yes. Ndio.
Unaweza usiamini, lakini wachezaji ambao wana fit zaidi katika mfumo wake ni Stephane Aziz Ki, Clatous Chota Chama na Clement Mzize.
Okay.
Hao ndo wachezaji ambao wana faida zaidi katika mfumo ambao yeye anautumia. Na ukitaka kulithibitisha hilo, angalia hata wakati yupo Miguel Gamondi, pale ambapo Young Africans wana struggle, labda Dube ameshindwa kuendana na mchezo, akiingia Clement Mzize, nafikiri mabadiliko unayaona. Clement Mzize katika mfumo huu yeye ana faida kubwa sana kuliko wale mastrika ambao wapo, kwa maana Dube, Musonda pamoja na Baleke.
Yeah. Yes. Baleke.
Kwa hiyo hata ukiangalia idadi ya magoli, kama kumbukumbu zangu zipo vizuri, Clement Mzize namba zake zipo juu kuliko hawa wote waliokuwepo.
Yes.
Kwa hiyo hao ndo wachezaji ambao watanufaika katika mfumo wa 4-2-3-1 wa mwalimu Ramovic.
Yes.
Sasa twende tukaangalie kuna faida gani katika huo mfumo, lakini pia kuna athari gani katika huo mfumo.
Ndio.
Umuhimu wa 4-2-3-1 inatoa uwiano mzuri kwenye eneo la ulinzi na kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu mifumo mingi tumezoea kuiona ina maeneo matatu.
Okay. Yes. Yeah.
Mfano 4-3-3 maeneo matatu, kuna 4-4-2 na kadhalika, lakini hii wengine hata 3-5 ngapi na kadhalika, lakini hii ina maeneo matatu kwa maana 4-2-3-1.
3-1.
Kwa hiyo ina uwiano mzuri kwa maana katika eneo la ulinzi na kiungo uwiano upo mzuri, kwa sababu pale unaona kuna double pivot, kwa maana viungo wawili ambaye mmoja ana sifa ya box to box, lakini mwingine ana sifa ya kukuzuia pase.
Yeah.
Kwa hiyo unaona uwiano unakuwa mzuri kwenye ulinzi na eneo la kiungo.
Yes.
Lakini juu kuna idadi kubwa ya viungo ambao pia na sifa ya kushambulia kama unavyoona Stephane Aziz Ki pia amewahi kuwa top scorer na kadhalika.
Yeah.
Juu zaidi pia kuna namba 9. Kwa hiyo unaona ina uwiano mzuri katika eneo la kiungo, eneo la ushambuliaji, pia eneo la ulinzi. Lakini faida nyingine ni kuweza kusimamisha mashambulizi ya wapinzani. Ukirejea kuangalia michezo ambao amecheza na Mamelodi na baadhi ya timu ambazo zilikuwa zipo juu yake, umeona jinsi gani ameweza kuzuia mashambulizi, na ndio maana awali nilikuambia kwamba moja ya sifa yake ni kuwa na nidhamu kwenye ulinzi na kushambulia kwa kasi.
Yes.
Kwa hiyo eneo la nidhamu ya ulinzi ndio unaona hapo kwamba wanakuwa na faida kubwa sana kuzuia eneo la ushambuliaji. Wanaenda kucheza na timu yenye Abrahman, mchezaji kama Sajipo Kuu ambao wana kasi lakini pia ni wachezaji hatari sana.
Yes.
Kwa hiyo Ramovic ana sifa ya kuweza kuzuia mashambulizi ya wapinzani. Kwa hiyo katika hilo Al Hilal wana kazi kubwa sana kuhakikisha wale wachezaji ambao wapo nao wawe na jitihada ya ziada kuweza kupata ushindi mbele ya Young Africans. Kwa hiyo unaweza kuona ni moja ya sifa ambayo inapatikana katika mfumo ambao anatumia Ramovic. Lakini pia kuanzisha mashambulizi ya haraka.
Yes.
Sorry. Kuanzisha mashambulizi ya haraka ni kwamba hii sasa kuna changamoto ambayo ipo katika kikosi cha Young Africans.
Okay. Yes.
Nafikiri wakienda kwenye dirisha dogo wanahitaji kupata winga, na uweze amini, kwa maoni yangu mimi na mawazo yangu mimi, kama Young Africans hii ingekuwa bado ina Bernard Morrison, angekuwa anapata nafasi kubwa sana ya kucheza.
Ndio. Okay.
Young Africans ingekuwa na mtu kama Papi Ousmane Sakho, angepata nafasi kubwa sana ya kucheza.
Ndio.
Yanga hii kuna muda alikuwa anamhitaji Philip Kinzumbi, na nimeona mechi yao ya juzi ameshinda magoli mawili, ametoa assist moja kwenye ushindi wa goli 3-1. Philip Kinzumbi angekuwa anapata nafasi kubwa sana.
Yes.
Nikiwaangalia kikosi cha Young Africans bado simuoni yule winga ambaye unasema the wing, kwa maana anacheza kama winga, bado wengi ni namba 10 ambao wanatokea pembeni.
Ndio.
Ukimwangalia mchezaji kama Pacome Zouzoua ni namba 10 ambaye anatokea pembeni. Max Nzengeli pia mzuri akiwa kati, Unaona Clatous Chota Chama wanalazimika kucheza pembeni, lakini kasi ambayo inatakiwa kuanza ni kuwa na mawinga ambao wana speed na wanaweza kufanya vitu vikatokea.
Okay.
Mfumo huu akiutumiaga Pep Guardiola akitoka kwenye 4-3-3 na kurudi kwenye 4-2-3-1, unaona kabisa Grealish, lakini pia unamuona Grealish akipata nafasi kubwa sana, na wakati wa Jeremy Doku naye akipata nafasi kutokana na aina ya uchezaji wao, kwa maana mawinga pase. Lakini ukija kwa klabu ya Arsenal unaona Gabriel Martinelli na Bukayo Saka na baadhi ya timu ambazo zinatumia mfumo huu.
Yes.
Kwa hiyo kurudi kwa Young Africans unaona wanamkosa ule winga typical, kwa maana huu ni winga anakosekana.
Yes.
Naamini watakapoenda katika dirisha dogo, moja ya eneo ambalo wataongeza ni winga. Naamini watasajili winga mwingine. Sijui labda kama mwalimu atawabadilisha hawa waliokuwepo kuwa mawinga, hiyo ni juu yake, kwa sababu tumeona pia baadhi hata wachezaji kwa barani Ulaya wanabadilishwa kutoka maeneo asili wanakuja katika maeneo mengine. Bukayo Saka alianza kama fullback namba 3, sasa hivi anacheza katika eneo la namba 7.
Okay. Yes.
Gareth Bale alikuwa pia kiungo, ameenda kuwa eneo alikuwa beki akaja kuwa winga, na baadhi ya wachezaji wengine kina Gerard Pique alikuwa namba 9 amerudi kuwa beki wa kati. Kwa hiyo kama ataamua kuwabadilisha wale waliokuwepo, hiyo ni kesi nyingine, lakini kama itashindikana, basi katika dirisha dogo naamini wataenda kusajili winga.
Yes. Ndio.
Na ukiangalia zipo taarifa kwamba wamemalizana na Fahad Bayo.
Yes.
Uchezaji wa Fahad Bayo unafanana staili ya uchezaji na Pierre-Emerick Aubameyang, mchezaji ambaye aliwahi kucheza Arsenal, Borussia Dortmund, Chelsea na FC Barcelona.
Ndio.
Sisemi kwamba nawafananisha wananukuu vizuri, lakini staili yao ya uchezaji kwa maana ni namba 9 ambaye mzuri akitokea pembeni. Kwa hiyo kama huyu akiingia, basi unaona eneo la ushambuliaji pia linaenda kuathirika.
Pembeni, okay.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani mwalimu Ramovic anaisuka timu yake, na hivi ndivyo ambavyo anaenda inaenda kuwa. Lakini pia sifa nyingine ya mfumo huu wa 4-2-3-1 ni kubadilika kwa haraka kutokana na mchezo jinsi ambavyo unaenda. Kama una mabeki wanne, una viungo wawili, lakini pia una juu yao na viungo tena watatu, juu una mshambuliaji mmoja.
Yes.
Kwa maana kama utahitaji kuongeza nguvu kama mashambulizi yanazidi kwenye wale viungo watatu wa juu, mmoja anaweza aka drop chini akaungana na hawa wawili wakawa na viungo watatu, alafu ule namba 9 akashuka kama namba 10, kwa maana akawa force namba 9.
Yes. Ndio. Yes.
Ukawa pia una idadi ya watatu watatu wanne, tayari umebadilika kwenye mfumo pasipo kufanya substitution ya aina yoyote.
Ndio.
Lakini pia kama unahitaji kuongeza mashambulizi, unacheza na timu ambayo wao wameweka low block, kwa hiyo nyinyi mnahitaji kufanya mashambulizi mengi, una uwezo pia ukaswitch kwenye hawa double pivot wawili, kwa maana mmoja anakuwa ni center midfield, mwingine anakuwa box to box midfield. Huyu anaweza akaongezeka kwa juu na ukabaki na namba 6 huyu mmoja, alafu kwenye wale watatu wa juu huyu box to box midfield kama akiongezeka pale, badala ya kuwa tena na viungo wanne wakabaki wale wale watatu, lakini huyu mmoja namba 10 akaongezeka juu, ukawa unacheza na washambuliaji wawili.
Yes. Mmoja.
Kwa maana mfano halisi unaweza ukamwacha Khalid Aucho nyuma, Mudathir Yahya akaongezeka kwenye wale viungo watatu wa juu, then Stephane Aziz Ki akaongezeka juu zaidi, akawa wanacheza wawili, alafu nyuma wao akawa Mudathir Yahya, pembeni akawa Max Nzengeli, upande mwingine akawa Pacome Zouzoua ama Clatous Chota Chama kama ataanza kwa muda huo.
Yes. Ndio. Chota Chama, yes.
Kwa hiyo ina faida pia ukabadilika kulingana na mchezo unavyoenda pasipo kufanya substitution ya aina yoyote, na bado usiathiri mchezo.
Ndio. Ndio.
Tofauti na mifumo mingine, mfano kama 4-4-2, kama mambo yakiwa magumu unaweza ukajikuta labda unalazimika kufanya substitution ili kuingiza mchezaji mwingine kuweza kubadilisha. Kwa hiyo mfumo huu una faida nyingi sana, lakini miongoni mwa faida ambazo nimezichukua na zina uwiano sawa kabisa na kile ambacho anakifanya Ramovic kutokana na timu ambayo ametoka ni hizo ambazo nimezileta.
Yes. Ndio.
Na ikumbuka kwamba Ramovic katika uchezaji wake alikuwa ni goalkeeper huyu, hakuwa mchezaji. Kwa hiyo hiyo ni chengine ambacho cha kuongezea.
Yes.
Na la mwisho tuangalie kuna athari gani katika mfumo huu, kwa sababu faida zipo lakini pia athari zipo.
Yeah. Hawezi kukosekana, ndiyo Katala.
Yes. Athari mojawapo ambayo ipo ni uchache wa ushambuliaji, yani mshambuliaji wenu, kwa maana 4-2-3-1 mshambuliaji anakuwa huyu mmoja.
Mmoja.
Ili uwe bora katika huu mfumo, Unahitaji kuwa na mshambuliaji ambaye kwenye nafasi tatu amekufunga moja ama kwenye mbili amekufunga moja. Uwe na striker ambaye ni hatari zaidi.
Ndio.
Kama utamkosa striker huyu basi utastruggle.
Yes.
Rejea kwa Arsenal. Katika mfumo wa 4-2-3-1 wana struggle kwa sababu hawana namba 9. Lakini sasa hivi unamuona Mikel Arteta amebadilika, anacheza 4-3-3 kwa sababu anaona hana yule namba 9, kwa sababu Kai Havertz ampi kile ambacho anakihitaji kama namba 9.
Okay.
Anamsaidia kwenye winning duels na kadhalika, lakini kwenye kupachika magoli amekuwa na changamoto. Kwa hiyo ukirudi kwa Young Africans, changamoto ambayo iliyokuwepo, wanao mastreka ambao walifanya makubwa katika timu ambazo ametoka. Jean Baleke amefanya makubwa akiwa na Simba, lakini alivyoenda pia Libya alifanya makubwa.
Yeah.
Ukija kwa Prince Dube amefanya makubwa sana akiwa na klabu ya Azam FC.
Ndio.
Tumeona Kennedy Musonda amefanya makubwa akiwa na Young Africans, lakini pia timu ya taifa currently amefanya vizuri sana.
Yes.
Sasa ukija kwenye Yanga yenyewe ukichukua namba zao kidogo kunakuwa na changamoto. Kwa maana hiyo basi Mwalimu Ramovic ana kazi kubwa sana kuhakikisha namba 9 ambao wapo nao wanarudi katika ubora wao.
Okay.
Kama wataendelea kustruggle kwenye kufunga, basi kwenye mfumo huu unaweza ukashuhudia mfumo ukawa unampa shida sana yeye mwalimu, hasa katika eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Ama tofauti na hivyo basi wataendelea viungo wakuwa na magoli mengi kuliko namba 9. Kwa hiyo namba 9 anatakiwa kuwa na kazi kubwa sana. Kama watamaliza msimu alafu namba zao zikawa haziridhishi, pengine katika ripoti ya mwalimu Ramovic anaweza akahitaji tena kupata namba 9 mwingine.
Ndio.
Hii imejitokeza kwa klabu ya Simba wakati ameingia kocha Fadlu katika mfumo wake wa 4-2-3-1, alikuwa anahitaji namba 9 ambaye kwenye nafasi ambazo anazipata basi awe anapachika magoli.
Yes. Yeah.
Ndio maana akamkataa mapema Fred Michael funga funga, akaletewa namba 9 mwingine. Kwa hiyo nafikiri hata katika ripoti ya Ramovic kama hao namba 9 watu waonyesha hivyo, basi huenda akahitaji namba 9 mwingine ambaye anaweza akampa makubwa. Lakini pia miongoni mwa changamoto nyingine ambayo wanaweza wakaipata katika mfumo huu ni kufanya mabadiliko ya haraka.
Yeah.
Kwa maana kama kile ambacho mwalimu unakihitaji kiende kutokea, kwa maana nguvu yako kubwa inakuwa katika eneo la kiungo.
Ndio.
Ndio maana unakuwa na viungo wengi, kwa maana viungo watano, watatu wanakuwa katika eneo la ushambuliaji, wawili wanakuwa katika eneo la ulinzi.
Yeah.
Kama utakutana na timu ambayo pia itajaza viungo katika eneo la kati na viungo wao wakawa wana maarifa makubwa kuliko viungo uliokuwa nao wewe, hii inaweza kufanya mwalimu kakuvuruga zaidi.
Yeah. Yes.
Kwa maana unaweza ukajikuta unafanya mabadiliko ya haraka, alafu mwisho wa siku unaweza kuona kwamba mambo yanakuwa magumu, mwisho wa siku unajikuta unatoka kwenye mchezo.
Yes.
Rejea katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Tabora United.
Okay. Yeah.
Tabora katika kile kikosi ambacho walikicheza, wachezaji wa Kitanzania walikuwa ni wawili tu.
Ndio.
Waliobaki wote ni wachezaji wa kigeni ambao pia wamekuwa na ubora kiasi chao katika daraja ambalo wanacheza kwa timu iliyokuwepo.
Yeah.
Na kwa mechi ile kwa Young Africans kidogo kikosi chao kilikuwa kina baadhi ya watu ambao walikuwa wanakosekana. Kwa hiyo kwenye 4-2-3-1 ambayo alikuwa nayo mwalimu Miguel Gamondi kwa wakati huo, akakutana na timu ambayo pia ilimjazia viungo wengi, na mwisho wa siku akajikuta yanafanyika mabadiliko.
Yeah.
Nafikiri Aziz Andabwile aliumia, ukaona mabadiliko yakafanyika, ndo akaja kuvuruga kabisa.
Yes.
Kwa hiyo kwenye mfumo huu pale ambapo unakutana na timu ambayo pia inakuja kwa vile ambavyo wewe umeistadi afu inakuja tofauti, unaweza kujikuta unafanya mabadiliko ya haraka, mwisho wa siku akaja kukuathiri.
Ndio.
Kwa hiyo ina faida yake na ina athari yake. Tusubiri tumuone kocha Ramovic nini ambacho atakileta, lakini kwangu mimi katika mfumo huo naamini hawa wachezaji ambao nimekutajia watatu wana nafasi kubwa sana ya kuanza, na pia Young Africans inahitaji kupata winga ambaye ana kasi, ambaye ataendana na mfumo wa mwalimu uliopo. Tusubirie na tuone, maana kumekuwa na walimu wa aina mbili. Kuna mwalimu ambaye anatumia rasilimali iliyopo na kuna mwalimu ambaye anatengeneza yeye kile ambacho amekikuta.
Ndio Katala. Okay. Yes.
Kocha kama Jose Mourinho akija tu anakuambia namtaka fulani, namtaka fulani, namtaka fulani. Lakini kocha kama Jurgen Klopp anaweza akaja pale akakwambia hiki ambacho kilikuwepo na kitengeneza na kitumia. Kwa hiyo kwa uchache hiki ndicho ambacho kipo kwa mwalimu Ramovic. Tusubirie tuone sasa, maana hii ni theory, practice tutaiona katika mchezo husika.
Sawa, Katala Yusuf amezungumza mengi na amemaliza hivyo, na mimi sina la kutia hapo neno. Itoshe tu kusema salia na Mwenyezi Mungu utatimiza ndoto. Kwa heri.